Watu wengi wamekuwa na komenti tofauti tofauti kuhusiana na mikwaju ya penalty ambayo ilipigwa kule Tanga. Hii ni katika fainali michuano ya Ngao ya Jamii ambayo imemalizika na Simba wakiwa ni mabingwa wa michuano hiyo. Simba wamekuwa mabingwa wa michuano hii baada ya kuwafunga Yanga kwa penalty 3-1. Yanga walionekana kuwa butu sana katika upigaji wa penalty, penalty zao zikionekana kushindwa kufanikiwa kugusa nyavu na hivyo kupokwa ubingwa wa Ngao ya Jamii na wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni kwa mara ya kwanza Simba wanachukua ubingwa wa michuano hii ikiwa imebadilika ama kombe hili mfumo wake wa mashindano, mfumo wake wa kuliwania kombe hili ukiwa umebadilika kutoka timu mbili tu kuwania kwa kucheza mechi moja na sasa kuwa katika mfumo wa mashindano. Sawa. Maswali yamekuwa ni mengi sana na maoni yamekuwa ni mengi kuhusiana na golikipa Ally Salim kwa namna alivyokuwa akizipangua zile penalty. Amepokea sifa nyingi sana golikipa Ally Salim na sifa zinamstahiki kwelikweli, na mwenyewe amefurahi, anasema Mungu ndo amepanga hili litokee na ndo maana amekuwa bora sana kwenye kipindi hiki na ameonekana kuwa kuibeba Simba katika michuano hii ya Ngao ya Jamii, kwa sababu Simba walishindwa kumaliza mechi ndani ya dakika 90. Watu wengi wanahoji kwa nini mwamuzi wa pembeni alikuwa haoni kama golikipa huyu alikuwa anatoka kabla ya penalti kupigwa. Hii ni sheria, na hata kabla ya penalti hizi kupigwa, bila shaka uliona mwamuzi Jeunesse Arukia aliwaita ama golikipa wote wawili, Djigui Diarra pamoja na Ally Salim, na kuwaelekeza kwamba inatakiwa usitoke kwenye mstari wakati penalti inapigwa. Mpira ukishapigwa ndio wewe utoke. Sasa Ally Salim imeonekana kama alikuwa anatoka kabla mpira haujapigwa, kama unavyoona hata katika hizi picha za mnato. Lakini mimi sio mtu sahihi wa kulitolea ufafanuzi hili na siwezi kuthibitisha kama kweli alikuwa anatoka ama la. Nimemtafuta hapa mwamuzi na mkufunzi wa waamuzi Bam Bilasho. Bam Bilasho, karibu sana na utupe maoni yako, mtizamo wako juu ya hizi penalty zilivyokuwa zikipigwa. Lakini kwanza hebu tupe tathmini yako ya mchezo mzima ulivyokuwa. Ulionaje mchezo ulivyokuwa, na waamuzi kazi yao walivyoifanya, wamefanya kwa kiwango gani?
Asilimia kubwa kaenda vizuri, lakini kumekuwepo na mapungufu kidogo ambayo yalijitokeza. Maoni yangu niliona kama kuna kuogopa, kuna baadhi ya matukio kama alikuwa anaogopa kuyatolea maamuzi. Kwa mfano, kuna halafu moja kipindi cha pili nadhani alicheza Khalid Aucho. Kidogo. Alicheza Khalid Aucho. Sasa niliona aliogopa kumuonyesha kadi ya njano, lakini wakati huo hata kipindi cha kwanza Ntibazonkiza alistahili kuonyeshwa kadi ya njano, lakini haikuwa vile. Kwa hiyo niliona kama yalikuwepo mapungufu hapa, lakini mambo mengine kwa upande wangu niliona kama yalikwenda vizuri.
Kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, lawama zimekuwa nyingi eti kwamba golikipa Ally Salim alikuwa anatoka kwenye msitari kabla ya mpira kupigwa. Ukweli ukoje? Wewe umeiona hii?
Ukweli ni kwamba ni kweli alikuwa anatoka, manake sisi tunaokuwa tunaangalia mpira kwenye TV hasa tusubiri marudio yatoke, lakini tunategemea yule anayekuwa kiwanjani na ambaye kapewa majukumu hayo aone bila kutegemea marudio ya TV, manake yeye ndiye anayekuwepo pale kwenye tukio. Ni kweli na huo udhaifu upo, sio kwamba ni kwenye mechi hizo tu. Udhaifu upo kwa waamuzi wengi sana, wa hasa waamuzi wasaidizi ambao wanatakiwa wadili na jambo hilo, kwa sababu jambo la golikipa kuvunja sheria linakuwa linamuhusu mwamuzi msaidizi. Mwamuzi msaidizi kazi yake ya kuwa pale kwenye intersection ya goal area na goal line pale, kazi yake ni kuangalia kama ana kazi mbili pale. Kwanza ni kuangalia kama golikipa wa timu inayoadhibiwa kwa pigo la penati kama atavunja sheria, na sheria mojawapo ni ya kutoka kwenye mstari wa mstari wa goli, na kazi yake ya pili ni kuona kama mpira umevuka mstari, yani maanake kuona kama ni goli halali. Sasa hilo la goli halali tuliache, tuingie kwenye makosa ya golikipa. Ni kweli makosa ya golikipa yalitokea, lakini mwamuzi msaidizi alishindwa kuwa makini katika hilo.
Manake tunasema tayari ashakosea, kwa sababu yeye anakuwa pale kwenye intersection ya goli heli na goal line kwa ajili ya mambo hayo mawili. Sasa mojawapo limekosewa. Kwa hiyo tunaweza nikasema mimi kwamba mwamuzi msaidizi hakuwa makini, hakufanya kazi yake kama ilivyostahili na inavyotakiwa. Na nitoe ushauri tu kwamba wawe makini. Unajua kila siku mimi naona wale wanaoendesha mpira wanajitahidi sana kutengeneza miundombinu, kuwapa kufanya nini kila kitu, basi na wenyewe wawe makini, wasichukulie kwamba ni kawaida kawaida. Hapana, kuna watu wanaingia gharama kwa ajili ya mpira ya michezo hiyo. Lakini ni washauri hata wale wanaopanga waamuzi, hebu wajaribu kubadilisha, wasikalili kwamba FIFA ndo anaweza. Zamani haikuwa vile. Ukiuliza waamuzi wengi ambao hawajapata beji za FIFA, lakini wameweza kumudu mechi za Simba na Yanga. Na wabadilike, kwa sababu wenyewe wanajua mifumo wanayoitumia kuwapata hao waamuzi wao wa FIFA, ambao mifumo yenyewe ilewekagi, kila mtu ana kwake, si nini nini. Sasa huko washawini watajua wenyewe, lakini kwenye room wakati wa kuchezesha mpira wasikalili tu wa FIFA. Sawa, wa FIFA wenyewe wa kwetu waangalie kwa jambo moja, hata FIFA yenyewe na kafa wawatumii.
Naam, huyo ni Bam Bilasho, mkufunzi wa waamuzi lakini pia ni mwamuzi, akielezea kiundani juu ya kile anachokiona kwa waamuzi wa Tanzania, na amethibitisha kwamba golikipa Ally Salim alikuwa anatoka kabla ya penalti zile ama mpira kupigwa katika mikwaju ya penalti. Lakini kila mtu amekuwa na mtizamo tofauti. Nimeona katika komenti ama posti za mitandao ya kijamii mbalimbali, lakini nahitaji na wewe nipate maoni yako mtazamaji wa Khamsa TV juu ya kile ambacho ulikiona. Japo wengine wanasema kwamba si wakati sahihi kuzungumzia hili, ila mimi kimtizamo wangu naweza nikasema kwamba hebu tumwache bwana mdogo Ally Salim kwa kile alichokifanya, ni wakati wake sasa kushaini. Hebu tuache kumkosoa sana. Inaonekana kama watu wamekuwa wakiona kama Simba hawakustahili, sawa, lakini Ally Salim anastahili pia pongezi. Kupongezwa ni vizuri zaidi ili kukua, akue katika tasnia ya mpira wa miguu, kwa sababu bado tuna uhaba magolikipa wazuri katika timu ya taifa. Ally Salim amewatoa watu kimasomaso katika mechi ile ya Mkwakwani kule Tanga. Mechi mbili Simba wamecheza bila kufunga goli hata moja. Wamecheza dhidi ya Singida Fountain Gate ama Singida Big Stars, hawajafunga goli, alafu wamecheza dhidi ya Yanga, lakini Ally Salim ndo amekuwa mwamuzi wa mechi hasa katika mikwaju ya penalty. Kwa hivyo anayestahili pongezi, na mimi mwenyewe binafsi nimependa kile alichokifanya na inamuonesha kwamba anazidi kukomaa katika mpira wa miguu na anakuja kuwa bora zaidi Ally Salim. Mimi sina la ziada, niite Khalid Msabaha. Hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.